Guys, yo guys, tuko hapa na mrembo. Ndio hii mwaka inaisha, the last day of 2025, na hiyo ndio the same day hata kalizaliwa. Angalia watu, angalia watu. So ni one year birthday, one year birthday. Mtume kitu kafurahie bana, ambia watu wako umefikisha one year, umekuwa in years, waambie. Waambie. So guys, here is another list, here is another list manze. Leo it is so awesome. Nimekuja, unaona si kwa area mi kuwa, nimekuja somewhere else, ndiye aka mtu kaniambia inakuaje. Waambie hayeya. Man, I'm so happy manze, aka kamefika one year today. So guys, it is so awesome. Wacha tuendelee. Check out this list. Yo guys, yo guys, najua ni siku ya mwisho ya mwaka. Leo nimepigiwa nikasurpriseiwa na one of the biggest supporter wa hii channel, Mr. Ngoroi. So amenipigia kaniambia niende Simba Coaches. Unaona hapo ameandika tu Nelly Mchoraji. Amenitumia hii na bado akatuma 500 ninunue kuku katotoka kule for birthday. Nimeamua ku unbox hapa kando ya misheveve. Nani ashaikula hizi misheveve? So wacha tu unbox. Let us unbox this. Hapa niko na makasi ya jadi. Are you seeing it? Mr. Ngoroi, one of the biggest supporter. Kumbuka anakuanga mkulima mdogo wa pineapples. We, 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 look at that. He, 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 he. Yaani huyu ni the biggest supporter wa hii channel. Si ati nini. Ai, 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 ai. Hii channel nikawahi omoka, siwezi sahau huyu jamaa. Look at that guys. Hizi no wonder nimetoka tao nasikia uzito. Na hizi pineapple zake zinakuanga very very juicy. Very very juicy. Look at that. We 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 we. Huyu amenianzishia mwaka na utamu, mautamu. Wow, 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 wow. Mr. Ngoroi is him. Look at that bana. Hizi nitakula wiki ngapi? Hey guys, Mr. Stanley Ngoroi, the biggest supporter of this channel manze. Wow, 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 wow. Mtoto leo atakula fiti. Leo atakula fiti. Hey guys, I am so happy. Thank you so much Mr. Ngoroi. Nakushukuru tu sana. Hey, hata leo sikuli misheveve. Wewe cheki tu. Na hizi ni juicy, hizi amezichagua mwenyewe anitumie. Wa! Hii sasa ndio support nasemanga. Tungekuwa na watu watatu hapa supporters kama Ngoroi, tungekuwa sawa kabisa kabisa. Hebu kwanza nizikule, tutaongea guys. Aje wase, I hope mko poa. This is the last video I'm posting for the year 2025. Hii ni video ya mwisho. Kumbuka leo ni today is on 31st of December 2025. So this is the last day of 2025. Kesho tunaamka tukiwa New Year 2026. I'm so happy, I'm so happy. Today it has been an awesome day. Kumbuka it's my daughter's birthday. Amemaliza 1 year today. He was born last year the same date as today on 31st. Yeye aliamka mwaka na akiwa ndiye amezaliwa. So at the same time pia nashukuru sana Mr. Ngoroi, nimekuonyesha mpaka picha yake leo. That guy is the best supporter of this channel. Kila wiki that guy sends something, anatumanga kitu kusupport channel kila wiki. He follows up. Nisipo post video anakola, anauliza kwani kumeendaje leo sijaona video yako. That is a true supporter of this channel. Hii channel ikaiendelea vizuri ifike pale penye Masonko amefika, huyo ni jamaa lazima tumfanyie kitu poa, because that guy has supported this channel throughout. Tangu I notice hii channel, he has been a great supporter. Umeona venye ametuma mapineapple hapo, tutakula kaa wiki mbili hivi. He sent something. Huyo jamani supporter mkubwa sana. Thank you so much Mr. Ngoroi.
That being said, hii ni video ya mwisho, kwa hivyo hizi gari changamkeni mnunue. Hizi ni gari za mwisho na post za 2025. Kuanzia kesho zitakuwa sasa magari zenye zinapostiwa za 2026. Alright? I am so happy, God is good. Oh, hii video itakuwa ndefu kiasi. Kumbuka hii ni video ya mwisho, so just bear with me. Hii itakuwa mrefu kiasi. Una watch leo kiasi, unamalizia baadaye kiasi, unamalizia sasa jioni. Hivyo hivyo tu hadi watch yote. Cause hii video iko na a lot of stuff zenye nitaongelea na zenye nitawaonyesha. Alright, that being said, tuanze na hii Mazda. Which Mazda is this? Which Mazda is this? Hii ni CX-5 ama 6? Mazda CX-5. Hii ni Mazda CX-5. Hii gari iko na full specs. The likes of adaptive LED headlights, blind spot monitors, lane assist, reverse camera, power back door, power tailgate, smart key, steering heater, seat heater. Hey, hii iko na a lot of nini? Iko na a lot of features, si ndio? Ama mnaona aje? Nimeanza na gari moja mambo serious. So ni two wheel drive, iko na genuine mileage ya 37,353,000 kilometers na ni wine red as you can see. Hii gari mwenyewe anasema umpatie tu 3.15 million uchukue hiyo gari. 3.15 million uchukue hiyo gari. Aha. Hapa kuna Toyota Fielder na hybrid. Hii gari ni ya 2017, 1500 cc original paint. Hii gari mwenyewe anasema umpatie tu 1.4 1.48 million, 1.48 million uchukue hii gari. Tukitoka hapo tunaenda kwa hii iko wapi hii Axio? Where is it? I'm not saying it. So let me just go mbele. Hapa kuna BMW 320, mwenyewe anasema umpatie tu 750K uchukue hii gari na iko kahawa sukari. Hapa hivi kuna Toyota Crown, gari ni ya 2017, 2500 cc two wheel drive. Kumbuka hii gari nakuambianga hii ni Toyota lakini iko na comfortability ya Mercedes-Benz. Eh? Unakaa unasikia hii gari imerelax vizuri bana. So hii unaipata na 2.1 million peke yake. Hapa kuna Toyota Land Cruiser Prado diesel engine, gari ya 2017 7 seater. Hii gari unaipata na 5.45 million peke yake. Hapa kuna Toyota Auris, gari ni ya 2015, 1500 cc two wheel drive, automatic transmission. Hii gari iko na video player hapo ndani, iko na Luma tinted windows na ni fully loaded. Na mwenyewe anasema umpatie tu 1.58 million. Kumbuka hizi ni end of the year deals. So mchangamke, mnasikia hata venye mimi nimechangamka pia. Today I'm so so happy bana. Kuvuka mwaka lazima ushukuru God. Hapa tuko na Toyota Harrier. Some of these vehicles nilikuwa nimekuonyesha, but please bear with me, bear with me. It is what it is. 3.9 million itabidi nikuonyesha because hizi ni deals zimekuwa za 2025 na leo ni siku ya mwisho ya 2025. So lazima nikuonyesha gari zote za 2025. Ndio tukianza kesho tunaanza na fresh deals. Ndio hiyo sasa, watu wangu, kumbukeni kutuma kitu bana, mwaka inaisha. Mwaka inaisha hujai support channel bana, hata na 50 bob. Manze huwezi tumia channel hata 50 bob na una watch daily. Hey, come on man. Anyway, hapa kuna Toyota Land Cruiser V8, 4600 cc 7 seater. Huko nje kuna mabaruti zinapigwa. Leo naona makanisa zote zimefunguka. Unajua leo ni maombi maombi. Hii video natengeneza hii usiku na bado niitume tu saa hii, ni post saa hii saa hii. I have to post it before mwaka mpya ianze, juu haita make sense kama itakuwa the next day. So hii ni 10.5 million. All right, where are we? Kuna hii Isuzu D-Max local manual two wheel drive, accident free, buy and drive. Hii gari mwenyewe anasema umpatie tu 780K. So kama ulikuwa unataka pickup mzuri, Isuzu D-Max ni one of the best pickups you can get. Ndio hiyo gari, 780 peke yake unachukua hiyo gari. Unaona? Hapa hivi kuna Mazda Demio ya 2012 Hii gari ni 1300 cc two wheel drive, unaipata na 570 peke yake. Kwanza unaona umepigiwa picha mzuri during sunset, eh? So guys, I'm so happy. I'm so happy. Dun, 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 dun. Unajua mtu yeye anafanyanga anasikiza Miss Rachel. Sasa Miss Rachel uimbanga hiyo. Alright. Hapa kuna Toyota Allion. Hapa kuna Toyota Allion 240. Hii gari ni 1500 cc two wheel drive, accident free. Iko bypass Ruiru. Hii gari unaipata na 520K peke yake. Hii ni Toyota Allion. Hiyo ni kadeal kazuri, changamka bwana, changamka. Aha. Okay. Where are we? Where are we bwana? All right, which one is this? Which one is this? Okay, hii hata siioni guys. Oh, ndio hii Toyota Millennium. Toyota Millennium. Toyota Millennium 5L diesel. Hii ni 5L diesel. Pia hii ni pickup, unaweza iweka pale kupeange kakitu. Ni 5L diesel two wheel drive, accident free, buy and drive. Unaipata na 1,050,000, yani 1.05 million peke yake. Aha. What do we have over here? Akapa here. Alright, kuna hii oh, okay. Hii, hey, huyu naye anaposta aje? Anachanganya hizi vitu. Kuna hii Toyota Noah hapa, fully loaded, accident free, well repainted. Okay, hii imerepaintiwa. 2000 cc, gari yenyewe ni ya 2009. Hii gari unaipata na 900K peke yake. Kuna hii Subaru Outback, 2.5 liters all wheel drive, unaipata na 2.4 million peke yake. Kuna hii Toyota Fielder, kuna hii Toyota Fielder, hii Toyota Fielder ni ya 2018, 1500 cc two wheel drive, pearl color, fully loaded, xenon lights, reverse camera, yani iko fully loaded in short. Hakuna haja nikusomea hizo vitu one by one. Iko na genuine mileage ya 71,102 kilometers only. Na hii gari mwenyewe anasema umpatie tu 1.8 million, 1.8 million uchukue hiyo Fielder uanze nayo 2026. So cheza kiwewe, cheza kama wewe. Oh, this is a manual ama hii nyingine ama hii tumetoka hapo? No, this is it's a manual car. Oh, hii ni manual. We, hii ni Fielder manual, eh? Watu wa manual mmefikiwa. Hii ni Fielder manual, hii si automatic. Kama unapenda automatic vehicles kama Nelly hapa, toka hapo, hii ni manual. Alright. Mumeninyita nyita. Mumenipata pata. Alright, hapa kuna Toyota Sienta. Kuna Toyota Sienta. Kuna hii Sienta hii. Sienta kumbuka inakuanga 7 seater. Hii gari ni 1500 cc, accident free, buy and drive, unaipata na 720K peke yake. Okay. Alafu hapa kuna hii gari sijui kama mnaijuanga, Suzuki Jimny. Aka kagari ni kanakanga kadudu lakini ni ka off-road kamoja mbaya sana. Ni ka off-road kamoja kawazimu. So hii ni Suzuki Jimny, ni ya 2013, original paint, 650 cc. Hebu ingia pale YouTube uangalie Suzuki Jimny test in Kenya uone. Hii gari inapitanga kwa maji, kwa matope, kwa nini usikaone hivi? Ni kagari ka off-road kamoja kawazimu sana, kanoma. Na ni 650 cc, imagine, turbocharged, automatic transmission, four wheel drive. So aka unakapata na 1.09 million, yani milioni moja na 90,000. Slightly negotiable. Alright. Hapa kuna Toyota Premio, 2008, 1800 cc dual VVTi. Hii gari unaipata na 1.08 million pia. Alright. Hiyo ingine ilikuwa aka ka Jimny kalikuwa 1.09 million, lakini hii Premio ni 1.08, yani 1 million and 80,000. That's what I mean, eh? In case haunipati vizuri. Alright. Alright guys.
Hapa kuna Suzuki, sorry, hapa kuna Toyota Dyna. Hapa kuna Toyota Dyna. Hii gari ni 5L diesel engine, accident free, unaipata na 780K. 780. Hapa kuna eh? Oh, hapa kuna hii ni Nissan Hardbody ama ni gani? Hii gari inauzwa so cheap. Gari imeingia. Huyu mtu amenitumia tu akaniambia gari imeingia 370K. Oh, gari imeingia 370K. Money needed urgently. Nilikwambia Januari utapata madeals, eh? Tumeanza kuingia Januari. So huyu anahitaji do 370. Ai, that is so cheap. Hapa kuna Nissan B14, gari poa yenye unaweza nunua as your first car. Hii gari ni 5 speed, 290K peke yake. Changamka, chukua hiyo gari. Yeah guys, so are you seeing aka kamefika 1 year. Zzz, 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 zzz. 1 year. Siku ya mwisho ya mwaka ndio kalizaliwa. Sasa ambia watu ni aje, ni aje, ni aje. Waambie watume gift, watume present. Unaitaka simu? Ah, amka, amka, amka. Oh. Yeah. Yeah. Unaenda? Hello. He, hapa kuna kadudu Suzuki Wagon R. Aka ni ka 650cc, tule tu gari ya tukunywa mafuta kadudu manze, gari ya 2016, 480K peke yake unaipata. 480K peke yake unapata hiyo gari. Alafu hapa hivi kuna Toyota Fielder non hybrid. Hii ni gari ya 2017 automatic. Hii gari ni 1500cc, unaipata na 1.48 million. Hapa hivi kuna Mazda Demio ya 2012 buy and drive, unaipata na 450K peke yake. Hapa hivi kuna Toyota Passo 1000cc, ndio hii picha yake, ndio hii picha yake. Ni gari ya 2011, accident free, clean unit, lady driver with music system. Hii gari unaipata na 430K peke yake. Tunasonga, tunasonga, tunasonga. Ama vipi? Ama vipi guys? Hapa kuna Toyota Hilux. Hapa kuna Toyota Hilux locally used, ni gari ya 2016, 2500cc. Hii gari unaipata ni diesel na ni manual. Hii gari unaipata na 1.78 million. Ndio hii bado 1.78 million. Okay. Alafu hapa hivi kuna Subaru Impreza 1500cc. Oh. Kwani 1.1 million. Okay, sorry. Sikuwa naona price 1.1 million hiyo Subaru Impreza, original paint. Okay. Okay guys. Nakwambia tunavuka mwaka bwana. Hey, life imetupeleka vizuri, tuwezi complain, ni Mungu. Hapa tulipofika, tuendelee hivyo hivyo bwana, wacha tuingie 2026. Mwaka ya makampeni sasa. Najua wakina Kasongo, wakina Gachagua, wakina Matiang'i, wakina Maraga, wakina Uhuru wa Kenyatta. Watu sasa wanataka kuanza kucampaign vizuri. Mimi naye sasa hata siwezi vote bwana. Unajua mimi mwenye nilikuwa navotia alidedi. So it is what it is. Au wenye wamebaki sioni choice yangu. Anyway, hapa kuna Mazda CX-5 ya 2015 original paint, unaipata na 1.65 million. Mabaruti zishaanza guys. Kuna Toyota Axio hapa 1500cc two wheel drive, unaipata na 88K. Okay. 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 Oh. Kuna Toyota Vitz hapa hivi. This one looks very clean. Hii ni gari ya 2012 1300cc two wheel drive. Hii gari unaipata na 700K. Alafu hapa hivi kuna Toyota Runx 2005 1500cc two wheel drive original paint. Hii gari unaipata na 690K. Okay. Hapa hivi kuna Suzuki Swift gari ya 2011 1300cc. Hii gari unaipata na 600K. Hapa hivi kuna Mazda Axela sedan 1500cc petrol original paint, unaipata na 590K peke yake. Aha.
Hapa hivi kuna Mazda CX-5 diesel 2015 unaipata na 1.65 million. Hapa ni kuenda kuenda. Hapa kuna Nissan La Festa, gari ya 2012, 2000 cc. Hii gari mwenyewe anasema umpatie 2550 uchukue hiyo gari. Hapa kuna Mazda CX-5, gari ya 2014, original paint, 2200 cc diesel engine. Mwenyewe anasema umpatie 1.58 million uchukue hii gari. Kuna kelele zinaendelea nje na kuambia watu wanasherehekea guys, eh. Unajua ni mausiku usiku, so na natengeneza hii video haraka haraka uone kila kitu bana. Hii ni the last video of the year, so lazima nijue nasema nini, nafanya nini ama vipi guys. Hapa kuna Toyota Noah 2010, 2000 cc, automatic, original paint. Hii gari ni 7 seater na unaipata na 1.2 million. Hii ni ile Runx, eh? Si nishakwambia hiyo. Let's leave that. Ama hii ni ile Toyota Runx 1500 cc. Hii nishakwambia ni 680K. Hii ni gari mzuri sana for your first car. Hii ni gari poa sana. Toyota Runx ni one of the best vehicles you can have. It's the original Toyota zenye zinapendwa. Hapa kuna Toyota Fielder non hybrid 2017, 1500 cc unaipata na 1.48 million. Hapa kuna Toyota Vitz Jewela ni ya 2013, 1000 cc, fully loaded, push to start, accident free, unaipata na 730K. Hapa kuna Isuzu FRR, inaitwa Slay Queen. Wanaita Slay Queen, ni gari ya 2020. Hii mwenyewe anasema upatie 3.8 million, ndio hii bado. And then 3.8 million ni gari. Alafu kuna wait kidogo, wait kidogo, wait kidogo. Just a minute guy. Okay, hapa kuna Mazda Demio Skyactiv, gari ya 2014, 1300 cc, gari unaipata na 700K. Hapa kuna Subaru Impreza ya 2008, 1500 cc, gari unaipata na 690K. Hapa kuna Honda Fit. Honda Fit ya 2011, 1300 cc, gari unaipata na 695K. Hapa kuna Toyota Land Cruiser 100 series, gari ya 2007, 4200 cc. Hii gari unaipata na 3.5 million. 3.5 million. Mabaruti zinalia huko nje, watu wanasherehekea. Hapa hivi kuna Volkswagen MK, Volkswagen Golf MK 7.5, 1200 cc TSI petrol. Hii gari unaipata na 1.8 million. Huh? Kuna Toyota Noah hapa ya 2010, 2000 cc, gari unaipata na 1.2 million. Sijui kama kuna zingine zenye nishakwambia. Kuna Toyota Harrier hapa ya 2016, 2000 cc. Hii gari mwenyewe anasema umpatie 2.85 million. Kuna Mazda CX-5, hii nimekuambia. Hii niko sure nimekuambia 1.58 million. Hizi gari zinajirudia kwani? What's going on here? Kuna hii Toyota Vitz automatic buy and drive, 170K. Wanase ati price yake ni 170K. Okay, 170K, logbook iko but it needs forced transfer. Location Juja. Forced transfer ni nini? Eh? Ai, hiyo forced transfer sielewi hiyo. Hiyo tuachane nayo kwanza, mambo ya forced transfer. Hii ni maneno gani? Hapa hivi kuna Isuzu FRR locally assembled. Ni gari ya 2021. Hii gari unaipata na 4.5 million. Kuna mtu anauza manyumba hapo. Hizo nitaachana nazo for now. Kuna hii Volkswagen Passat 86,000 kilometers genuine mileage. Hii gari unaipata na 550K. Kuna nyumba inauzwa hapo, let me just skip it. Mambo ya nyumba sitawezana nayo for today. Ehe. Mambo ya nyumba tuachane nayo kwanza bwana. Ama aje watu wangu. We are not ready for that.
Sasa iko aje hii? Hizi gari zinachanganyana hapa guys, eh. I have to be careful. Kuna hii Toyota Vitz 1300 cc manual unaipata na 320K. Hii Vitz unaipata na 320K na hii ni manual. Leo watu wa manual wameangukiwa, si ndio watu wangu? Okay, hizi gari. Okay, kuna hii RAV4 Adventure ya 2019 4.75 million peke yake. Kuna hii Toyota Land Cruiser GX, gari ya 2016 diesel 4500 cc. Hii gari unaipata na 8 million peke yake. Iko na 32,700 kilometers genuine mileage. Kuna hii Isuzu NPR, aka ni kalori kafiti sana, gari ya 2019 4300 cc. Hii gari unaipata na 2.75 million. Kuna hii Toyota Premio 1500 cc two wheel drive, hii gari unaipata na 1.28 million. Kuna hii Toyota Harrier KBH, ni gari ya 2004 2400 cc petrol engine, unaipata na 650 peke yake. Hebu imagine Premio na 650. Hapa hivi kuna hii Volkswagen Golf Polo, ni gari ya 2005, ready logbook, original paint, unaipata na 350K peke yake. Hey, nakwambia hii Januari guys mtapata madeal hadi mshangae. And then hebu nikunywe kasoda kidogo hapa bwana, katengeneze koo ndio niongee vizuri. But before that nikuambia hapa kuna hii Toyota Hilux double cab, four wheel drive diesel 3000 cc 1KD engine, extremely clean, 2012 original paint, leather interior, new all terrain tires, good suspension, shocks and bushes. Hii gari unaipata na 2.69 million and it is slightly negotiable. Ndio hiyo sasa, gari mzuri sana ya biashara. So hebu nikunywe kasoda meanwhile mkisikizanga hii, si ndio?
So guys, there's a camera we are paying for here. This is an Insta360 S Pro 2 action camera. We are buying this camera for more content creation. Remember, we started paying for this camera when we needed a camera to go and record on the car yard so that I bring you more cars, more yards, more available units. So this is the camera. This is how it looks, and this is the pay bill. So you can send anything here. If it is 10 bob, 20 shillings, 30 bob, 60 bob, 100, 200, 500, 2000, even 10,000. Whatever you decide to send, that will go a long way in helping the channel secure the camera. This is the camera. So far together, myself, I've paid around 17,000 here, but the rest, it's you guys who have helped me. So you can send anything, anything. You can see we are at 25,775. That is the amount we have paid out of the 55,500. That is the total amount of the camera before the given the camera. So the balance is only 29,000. Out of the 55,000, we only have 29,000 balance. So far, we are going very well. I'm very happy. I thank you guys, all those who have helped in sending something. I appreciate you guys so much. Meanwhile, guys, please, let's try to send something so that we get this camera. Once we get this camera, guys, we will have more than enough content. You will get all the cars you want. You will get even more content. So thank you so much. This was just a quick update. Please send something on the same pay bill, and then we see how it goes. Thank you so much, guys. Thank you so much.
Yo guys, tukiendeleanga kuna hii Prado TX, iko fully loaded, unaipata 6.2 million. Okay, 6.2 million. Hizi gari, kuna hii Mercedes-Benz. Hii, this one. Hii Mercedes-Benz, oh, okay. Kuna hii Mercedes-Benz C200, ndio hii C200. Ni gari ya 2008, original paint, 1800 cc. Hii gari unaipata na 1.38 Million ndio hii 1.38 million, 1.38 million. Alafu just next to it kuna hii Mercedes-Benz Brabus ama ni Brabus, venye tu pronounce Mercedes-Benz Brabus tuned GLE 450 ni gari ya 2016, original paint, 3000 cc biturbo ama biturbo petrol engine, automatic 4MATIC gear, panoramic sunroof, good suspension na hizo zingine zote. 6.5 million ndio hii 6.5 million unashika hii Mercedes-Benz. Unaona iko mpaka na tu screen hapa kwa viti, we kweli. So I think hii ni SUV version ya Mercedes, eh? Okay, haya. Tukitoka hapo tunakuja kwa hii Toyota Fielder ya 2018. Looks good. 2018, 1500 cc hybrid engine. Hii gari unaipata na 1.68 million ndio hii 1.68 million peke yake unapata hii gari. Tukitoka hapo tunaingia kwa hii D-Max single cab, Isuzu D-Max single cab 4x4. Hii ni 4.3 million. We, inayo sasa. Wanasema sijui sukuma deni, lipa cash 500, monthly 115K. Hizi za deni hapana. Mazee tunavuka mwaka leo sitaweza kuexplain hizi gari za madeni. Ama aje wadau. Is this the Mitsubishi Lancer? Kuna Mitsubishi Lancer. Sijui ni. Kuna Mitsubishi Lancer hapa. Wacha niachane naye. Haya, kuna hii Toyota Land Cruiser Prado TX J120 ni gari ya 2004, 3400 cc 7 seater. Hii gari unaipata na 850K. Wa Prado 850K. Yenyewe ni Januari. Hapa sasa unaangukia madeals bwana. Watu wangu hapo unaangukia deals, eh? Because hapo unakuwa mjanja unaangukia madeals, unaona? Haya, kuna hii Toyota. Hii ni Passo, si ndio? 430K. Hii gari unaipata na 430K. Kuna zingine hapa zimechanganyikana guys, I have to check. Haya, kuna hii Toyota Axio, gari ya 2012 1500 cc two wheel drive. Hii gari unaipata na 88K peke yake. Hii nishakuonyesha mara mingi, nilikuonyesha jana. Hii Prado J120 automatic 3000 cc four wheel drive unaipata na 2.45 million. Kuna hii Suzuki Swift ya 2015 unaipata na 800K. Subaru Forester 2.3 million. Kuna zenye nilikuwa nimekuonyesha, so nitataja tu bei. Mazda Axela 980K, gari ya 2012. Juu kuna zingine hapa nilikuwa nishakutajia. Kuna hii Toyota Prado VXL J150, gari ya 2012 automatic, 3000 cc four wheel drive, 7 seater unaipata na 5.2 million. Kuna hii Toyota Prado TX 3.5 million. Aha. Okay. Hizi nilikuwa natumia mtu. Kuna mtu alikuwa anataka Mercedes-Benz C180 na Mercedes-Benz C200. So nilikuwa namtumia hizi, ndio the available units. So let me just skip. Zitafuatana cause nilimtumia achague yenye atataka. So let me just skip. Kumbuka ukikujanga pale kwa WhatsApp niulize gari unataka, mimi kutumia units zenye ziko available. Alafu wewe unaamua unataka gani, alafu na kuconnect na seller na kuambia usupport channel utumeka kitu. So that's how it goes, eh? So huyo nilimtumia hizo. Hapa kuna Toyota Fielder WXB hybrid. Hii gari ni ya 2014 1500 cc unaita. Mwenyewe anasema umpatie 1.24 million uchukue hiyo gari. Hapa kuna Toyota Premio 2009 1500 cc two wheel drive original paint. Mwenyewe anasema umpatie 1.27 million uchukue hiyo gari. Hapa kuna Nissan Ad, mwenyewe anasema umpatie 500K uchukue hiyo gari 1500 cc. Hapa kuna Subaru Outback, gari ya 2014 automatic, 2500 cc four wheel drive.
Original paint. Mwenyewe anasema umpatie 2.1 million uchukue hiyo gari. Oh, hizi ni zile Mercedes bado. Okay, hapa kuna Toyota Vanguard ya 2010, mwenyewe anasema umpatie 1.69 million uchukue hiyo gari. Hizi ni Mercedes nilikuwa natumia mtu guys, so let me just keep them. Let me just keep them. Hapa kuna Isuzu FRR locally assembled, gari ya 2022. Hii gari mwenyewe anasema umpatie tu 4.8 million hii lori uichukue. 4.8 million uchukue hiyo lori. Hizi Mercedes guys, nimekuambia nilikuwa natumia mtu, so zimefuatana, usishangae. I was sending them to one of the viewers here, ako interested kubuy Mercedes-Benz C-Class I think. So hizi ni Masi 200 na Masi 180 nilikuwa namtumia. Nilikwambia ukiniulizanga options, mi kutumia options mingi, we mwenyewe uamue. Haya, kuna Toyota Vitz hapa ya 2012 1300 cc two wheel drive, buy and drive, unaipata na 760K. Okay. Kuna Toyota Probox hapa ya 2016 1500 cc unaipata na 900K. Hii BMW nilikuwa nimekuonyesha ni BMW X3 ya 2012 unaipata na 1.45 million. So let me move. Hiyo nimekuonyesha onyesha kwa several videos. Halafu hapa hivi kuna Toyota Belta. Hii nilikuambia tu ni kama Vitz but ni sedan version. Hii ni ya 209 1300 cc two wheel drive unaipata na 680K. Hapa kuna Honda Fit gari ya 2012 unaipata na 750K. Hapa kuna ni Probox ama ni Succeed, iko Mitaboni Machakos. Hey, huko ni wapi? Nafaa niende huko. That's why nahitaji kamera bana. Tuchange tuchukue hiyo kamera manze, nianze kwenda hizi maarea nikiwaonyesha venye kuko. Hii gari unaipata na 330K peke yake. Hii ni gari ya biashara. Unaona haka ni ka Probox ka 330 manze, kako na alloy rims hadi. So changamka, cheza kiwewe. Hapa kuna Toyota Ractis ya 207 1500 cc unaipata na 500K na iko Waiyaki Way. Hapa kuna Mazda Demio 870K gari ya 2016. Hapa kuna Toyota RAV4 nilikuwa nishakuonyesha hii gari 770K. Hapa kuna Nissan Tiida 1500 cc gari ya 2011 unaipata na 680K. Hapa kuna Toyota Passo gari ya 2014 1000 cc mwenyewe anasema umpatie 690K uchukue hiyo gari. Hapa kuna Mazda Demio New Shape 2019 1300 cc mwenyewe anasema umpatie 1.19 uchukue hiyo gari. Iko na ready logbook na it is as good as new, fully loaded. Okay. Hapa kuna Suzuki Alto ya 2018, mwenyewe ana 650 cc, kumbuka kaka ni kadudu, 80,000 kilometers genuine mileage, na mwenyewe anasema umpatie 755,000. 755,000. I think that one is a bit on the higher side, but si mbaya pia, but you can always negotiate, unajua. Haya, hapa hivi kuna Suzuki Alto ingine ya 2018 650 cc. Hii bado unaipata na 755,000. So anaziuza same. Yeye ndiye anauza hii na anauza hii. I think huyu ni mtu wa yard. Unaona hizi gari penye ziko hapo ni kwa yard, eh? You can see hapo ni kwa yard. So kama unataka gari za Uber, Bolt, online taxi business ndio hizo zenye ni mpya, hizi si used. Hizi unanunua unaanza kazi wewe mwenyewe. Okay. Hapa kuna Toyota Vitz 2018 1500 cc. 1500 cc Toyota Vitz ama si kwa 1300. Okay. 1.27 million. Iko na 28,000 genuine mileage. Hapa kuna Mazda Axela 1500 cc gari ya 2017, mwenyewe anasema umpatie 1.49 million uichukue. Iko na original paint na ni clean and well maintained. Okay. Alafu hapa kuna Toyota Allion ya 2011 1800 cc, price yake ni 1 million negotiable. Okay. Hapa hivi kuna Toyota Vitz gari ya 208 1300 cc two wheel drive, hii gari unaipata na 595,000. Hapa kuna hii Mazda Demio. Hii Mazda Demio still sijui mbona inauzwa hii bei. Hata niliona kwa video jana nikauliza. Inauzwa 470K na ni gari ya 209. Naona ni kama imemaintainiwa vizuri. So sijui mbona inauzwa that cheap. Alafu kuna hii Toyota Axio unaipata na 1.35 million.
Kuna hii Nissan Note unaipata na 550K. Guys, ebu kidogo tu narudi.
Okay guys, as we continue watching, I wanted to remind you that guys, I do artwork. My career is an artist. I'm an artist. I draw people for a living. So kama uko na mtu hapo unataka achorwe, maybe your mom, your dad, your parents, your guardians, maybe your sister, maybe siblings, maybe you have a colleague you want to surprise them, you have a boss you want to surprise him for that promotion, reach out. Just call, text or WhatsApp me on 0729 532980. Call, text or WhatsApp me on 0729 532980, and then you can send me the picture you want on the same WhatsApp number, and then I do my thing. My artworks are fully framed, fully mounted, and then I deliver them at a place of your choice, free delivery within Nairobi CBD. So reach out, send me the picture, surprise your loved one, or even surprise yourself, and then all will be well. Art is a very unique gift, and it's a very unique, what do we call it, present. So send me the picture and let my hands do the magic. Thank you.
Yeah guys, so tukiendelea hapa kuna Subaru Forester 2.3 million. Guys, mwisho, the last day of 2025, I'm so happy. Happy New Year to you guys, Happy New Year to you. Mbarikiwe hadi mshangae. Kumbukeni kutuma kitu, support the channel bana, tunahitaji hiyo kamera manze, chezeni kama nyinyi. Thank you so much, nashukuru sana. Na hii mwaka mpya itakuwa mwaka wa ajabu, mwaka mzuri. Channel itapanuka hata zaidi, kamera tutakuwa tunapata, and then sasa mpate ile content ya video. Hapa kuna Toyota Premio 260, gari ya 2008, 1800 cc, unaipata na 960K peke yake. Hapa kuna Dualis, Nissan Dualis, gari ya 2012, mwenyewe anasema umpatie 870K uchukue hiyo gari. Hapa kuna Toyota 110 5A engine. 5A accident free, hii haijakuwa na accident, inatoka 390K. Mwenyewe anasema umpatie 390 peke yake uchukue hii gari. Gari mzuri sana for your first car. Na unaona asha customize vitu kama sisa ame customize already. Unaona? That's why anakuuzia hiyo bei. Hii ni gari mzuri na ni for your first car. This is a very very good vehicle. Wenye wanajua watakuambia hizo viti unaona asha customizia. That's why anaiuza 390. Kumbuka hizi zinatokanga kitu tu 260 to 80. So yeye anakuuzia 390 kwa nini? Ame customize na ame maintain vizuri. Okay. Mnanipata pata? All right. Unaendaje? Oh, sasa huyu hapa nataka usikize vizuri. Huyu hauzi hii gari. Anatafuta Toyota RAV4 ama Escudo. Escudo ni Suzuki, si ndio? Na lazima ikuwe white ama silver ama grey, na ikuwe ya 2008 plus, yani isikuwe chini ya 208, na ikuwe four wheel drive na push to start. Anataka kutrade in na hii. Kutrade in inamaanisha akupatie hii gari. Hii ni Toyota Premio. Akupatie hii gari, wewe umpatie hiyo RAV4, alafu akuongezee pesa juu. Hiyo ndio inamaanisha na trade in. Kama uko na gari na unataka kuupgrade, sometimes you don't have ati uende uze hiyo gari ndio, hapana. Sometimes unaenda kwa yard ama mnasikizana na mtu mwingine wa gari ingine kubwa ya hiyo, and then unampatia gari yako na unaongeza pesa kiasi, alafu hiyo inakuwa ni trade in. Mmenipata hapo? Sijui kama mnanipata. Na wafunzanga vitu kwa hii channel because nilikuwa nafikiria kila mtu anajua trade in ni nini, but niliona juzi mtu akiniuliza what is trade in kwa WhatsApp. So I should always tell you nisiwahi assume kitu. Trade in inamaanisha uko na gari na unataka kuupgrade hiyo gari. Ni the same way na kuna ile trade in ya simu. Pia simu siku hizi tao ukienda kuna kwanga trade in za simu whereby unaweza peleka simu yako upeane simu yako kama bado iko na box inaonyesha genuinely ni simu yako, alafu uambie, wacha tuseme uko na iPhone 12 na unataka iPhone 17 Pro Max, unaenda unaambia okay, niko na hii iPhone 12
Nataka iPhone 17. So unapeana iPhone yako 12 kama bado iko in good condition, kama iko na box na nini, hiyo ndio the better. Alafu wanafanya nini? Wanakuambia okay, utaongeza hii iPhone 17 maybe inatoka 200K, lakini juu umeleta hii yako, we lipa 110K. You see how it goes? Usually inaendanga something like that. So it's the same with vehicle. You can trade in your vehicle, lakini si kila mahali huwa wanakubali trade in. Kuna watu wengine wanataka tu wauze gari yao cash, hawataki mambo ya trade in. But kwa mayard nishaona kuna hizi trade in, unaweza enda na hii Premio, uambie we ndio hii Premio yangu nimeimaintain vizuri, waiangalie, wahakikishe iko poa, and then waambie okay, mi sasa nataka ku trade in hii Premio, mnipatie tuseme RAV4. So akwambie okay, hii RAV4 inatoka pesa fulani kama ni kununua cash, lakini juu una trade in na tunaona gari yako ni worth pesa fulani, ongeza hii pesa ya juu na utuachie gari. Hivyo ndio trade in will happen. Alright. Aya, hapa kuna Toyota Hiace 7L high roof 2014. High roof inamaanisha huku juu kumepanda. Unaona hiyo roof imeenda juu kiasi kuliko the normal 7Ls. Ni 118,000 kilometers, privately used, 2.69 million. Hii nilikwambia unaweka kwa biashara unapata kakitu. Hii nishakwambia hii gari mara mingi. Baruti zimeanza, I have to go. So acha niharakishe niwaonyeshe haraka haraka. Kuna hii lori NKR. Hii video ilikuwa hata ikuwe mrefu than this, but hata mimi nataka kwenda kujibamba. 450K. Mbona inauzwa 450K hii? Hapa kuna Toyota Noah. Hapa kuna Toyota Noah accident free, gari ya 2016 iko Karen, mwenyewe anasema umpatie 1.5 million peke yake uchukue hii gari. 1.5 million only. Kuna hii Toyota Axio, mwenyewe anasema umpatie 1.35 million, 1500 cc, gari ya 2016 uchukue hii gari. Kuna hii Toyota Premio 260 2008 1800 cc Valvematic engine, mwenyewe anasema umpatie 960 uchukue hii gari. Kuna hii Toyota Vitz, hii ni ile old shape, gari ya 208 1300 cc, mwenyewe anasema umpatie 595,000 uchukue hii gari. Kuna hii Toyota Allion 240, gari ya 2006, 1800 cc VVTi engine, mwenyewe anasema umpatie 690K uchukue hii gari. Kuna hii Honda Fit Shuttle, hii ni ile Honda Fit kubwa 2013 1500 cc, mwenyewe anasema umpatie 950K uchukue hii gari. Kuna hii Nissan Note, gari ya 2009 1500 cc two wheel drive, mwenyewe anasema umpatie 550K uchukue hii gari. Kuna hii Honda Fit non hybrid 2012, hii gari ni 1300 cc, mwenyewe anasema umpatie tu 650K peke yake uchukue hii gari. Kuna hii Mazda Demio ya 2012, mwenyewe anasema umpatie 590K uchukue hii gari. Hiyo nimekuonyesha onyesha. Kuna hii Toyota Harrier, mwenyewe anasema umpatie 790K uchukue hiyo gari. Kuna hii Mitsubishi Shogun ya 2011 2800 cc, mwenyewe anasema umpatie 2.75 million uchukue hii gari. Kuna hii Toyota Rumion, gari mzuri sana. Hata Mr. Ngoroi alikuwa ananiulizia. Huyo Mr. Ngoroi mwenye nimekuambia is the biggest supporter of this channel. My best viewer ni Mr. Ngoroi. Anawatchingi video zote. Anawatchingi mwanzo hadi mwisho. Unajua some of you amwatchingi video mwanzo hadi mwisho, but yeye watch. Yeye usupport hii channel kila mwezi, kila wiki anatuma kakitu manze. I appreciate that man so much bana. Umeona leo amenitumia mananasi zenye nitakula the next 2 weeks. Na nanasi zake ni zile zenye amepanda mwenyewe. Unajua ni mkulima wa mananasi, eh? Ako Malindi. So hizi mananasi zake ziko very very juicy. The best mananasi, the best pineapples I've eaten. So thank you so much Mr. Ngoroi. Alikuwa anaulizia pia hii gari inakuanga aje. But kumbuka yeye anatakanga Honda Fit. Nikamwambia hii iko a little bit juu ya Honda Fit. Hii sasa huwezi weka kwa hiyo class ya Honda Fit. Rumion iko juu yao kidogo. Aha. So 750K. Aya, hii hata umewekewa price. And then kuna gani ingine? Kuna hii Toyota Noah, kuna hii Toyota Noah 2008 2000 cc unaipata na 870K na iko Utawala 870K. Alafu kuna hii Mazda Demio 2015 iko Kahawa West unaipata na 620K 1300 cc. Kuna hii lori Isuzu FRL Slay Queen, sijui mbona hawa wanaita kila lori Slay Queen, 3.7 million na iko kazi, anasema hii iko kazi, kwa hivyo utanunua uendeleze kazi. Kuna hii
Lori ingine, Howo Sinotruk Tipper. Hey, hizi ni zile za kubeba vitu, za kubeba michanga na nini, ama tipper, ukisikia tipper ni hiyo. Aya, 5.1 million, money urgently needed. So kama uko na ki 5.1 hapo, I think hiyo 1 ameweka juju, anajua utabageni, umwambie uko na 5. Uchukue hii lori, changamka. Hapa hivi kuna trailer. Oh, hii ni ya renting. Oh, nilikuwa nafikiria anauza. So huyu jamaa ana rent hii trailer kama uko interested. If you are interested, reach out. Anasema trailers for long or short term renting. Ako na hii gari iko ready for kama unataka kuhire, cheza kaa wewe. Okay. Kuna hii Bolero bado iko 550K. Skip. Hii ni kuonyesha mara mingi 500K. Alafu hizi kuna huyu jamaa anaitwa Patrick ashakuwekea bei. So siongei. Hapa siongei. Hapa unacheza kama we. Unacheza kama wewe. Tululululu. Den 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 den. Aha. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. So watu washaanza kunini huko nje sasa. Form ni gani? So guys, mtu anaweka sijui ni DJ Afro huko nje. Huyo ni DJ Sky ama ni DJ Afro. Hizi siongei juu ushaekewa bei guys. You can see mwenyewe. You can see for yourself. Hizi ushaekewa bei. So I'm just gonna pass through them nikimalizia. Alright, hizo zote umewekewa bei. Alafu kuna hii Toyota 110, kuna hii Toyota 110. Hizi za bei bado hazijaisha, hazijaisha, hazijaisha. Hazijaisha. Okay. Haziishi bana guys. Ai. Hizi zenye ushaekewa bei sasa siongei guys. I'm just gonna skip through them ama aje. Aha, alafu sasa tufike kwa hii Toyota 110 manual. Hii gari unaipata na 300K na iko Thika Road. 300K na iko Thika Road. Guys, happy new year. Happy new year to you guys. I think naenda kumalizia. So happy new year sana. Mbarikiwe sana. You guys have been amazing this year. This is my last video of the year. Kuanzia next year tunaanza upya. I think nimeonyesha enough vehicles. Ama mnaonaje? Right? I think niwachie hapo. Let me stop there. Happy New Year to you guys. Happy New Year. Just a few hours to New Year. Probably by the time na post hii video hata itakuwa few hours. So kuna hii deal ya kufunga mwaka, ni hivyo huyu jamaa anasema Honda Fit Hybrid gari ya 2015, bodywork, anasema bodywork. Bodywork what? Windscreen ya nyuma. Okay, I think inahitaji bodywork na windscreen ya nyuma. Anaiuza 530K. Hapa kuna Toyota Fielder ya 2018 1500cc unaipata na 1.89 million. Hapa kuna Toyota Succeed 1500cc unaipata na 895K, gari ya 2015. Sijui nani anaweka mamziki huku nje tena. Guys, I think I'm gonna stop here. Let me stop here. Happy New Year to you guys. See you on the next video. Thank you so much. Wacha nichape kautro tukiendanga.
Yo guys, yo guys, eh? Hey, nakwambia tumeletewa pineapple. Mabaruti zinapigwa. Si unajua ni mwisho wa mwaka, the last day of 2025 guys. Yes, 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 waambie bye 2025. Anaangalia mabaruti anashtuka shtuka guys, but it is what it is. Tumeletewa hapa ma pineapple, let me show you. Shikilia tu hapo kamera. Look at that. Mama, tumeletewa na Mr. Ngoroi. Unashangaa hii nini? Hii ni tamu. Tamu. Ambia Mr. Ngoroi, thank you. Thank you. Hey, Mr. Ngoroi amekuwa sasa kaa babu yako tu jue. The way anakulinda. Hey, wacha tu. Mwambie thank you Mr. Mwambie hivyo, ametuletea hizi tutakula siku ngapi? Ametufungulia Januari na food.
Thank you so much, Mr. Ngoroi manze. Happy New Year to you and your family. Ubarikiwe hadi ushangae. Guys, yo guys, so this is the last video of this year. Thank you so much. You guys have been with me all along. Nashukuru sana. Next year nitawatolea video kali kali. Next year naongea ni kaa ni mbali. Next year ni kesho. Nawatolea video kali kali. Thank you so much for the support. Thank you for always being there for watching my content. Nashukuru sana. Nitawaletea magari kwa wingi. Hiyo kamera najua nitaichukua very soon, nitakuwa nimemalizia hiyo pesa, niende kwa mayard zote niwarekodie magari. So 2026 will be a great year in Jesus name. Mtafurahia, mtaenjoy, mtapenda. That being said, thank you kwa wenye wamekuwa wakisupport hii channel. Kumekuwa na the biggest supporters kwa hii channel, wamekuwa wakisupport sana, but the number one supporter of this channel is Mr. Stanley Ngoroi from Malindi. Huyu jamaa usupport hii channel kila wiki, anatumanga ka 500, anatuma hata kama ni 300 every week, na not to forget anapeana mananasi, anatuma mananasi kwa Simba Coach. Just look at that. Nataka kuanzana na hii. Look at that man. Mtu anakutumia nanasi na si moja, mliona ni mananasi karibu 8 kwa box. Hata kubeba ilikuwa noma, all the way from Malindi. Na hizi ni one of the best mananasis. So this guy is awesome. Mr. Ngoroi, 2025 manze umeinua hii channel. Mimi naye siwezi danganya. Unajua huyo amekuwa supporter wa hii channel. Nakwambia huyu jamaa anataka, just look at that. Anataka next year, which is inaanza kesho, kununua, anataka kununua, what do we call it? Honda Fit. Nitamtafutia mpaka nitaenda kwa mayard kumtafutia, because this guy has been supporting this channel style yenye hujaiona man. Big up yourself manze. That being said manze, happy new year to you guys. Happy happy new year, happy prosperous new year. Nataka hii mwaka inakuja wote mnunue magari, wote mjibambe, maisha yenu ikuwe poa, familia zenyu ziendelee poa in Jesus name, in the name of Allah. Nyinyi wote, kila mtu akuwe na baraka. That being said guys, happy new year. I'm rushing somewhere, nimeitwa mahali pia. Hii happy new year. So hii video nimetengeneza very fast, but I hope nimeshikanisha kila kitu poa, you will get the point. Tuonane mwaka mpya, mbarikiwe hadi mshangae. Big up yourself, nawapenda tu sana.